Pale ulipo na kusalimia kwa sababu it's been for a long time without meeting you. Leo nimetembelea mitaa fulani ambayo ni mitaa ya Kahama, lakini kusema kwamba wiki iliyopita nilikuwa nikuletea video kutoka mkoa wa Arusha, lakini pia nikasema leo nifanye vlog nikiwa wilaya ya Kahama mjini, au sio bwana? Leo nimetembelea wilaya ya Kahama, au sio? Kwa nyuma yangu hapa nyuma yangu ndipo ambapo kuna njia panda ya kutokea Tabora, lakini pia kuna njia panda nyingine hapa. Kuna njia kama unavyoona kwamba upande wa nyuma yangu pale kwenye magari kubwa pale, ile ni njia ambayo inatoka Tabora, lakini pia ukiangalia kwa nyuma yangu hivi ni njia ambayo inaelekea Mwanza, lakini pia nitakupeleka kwenye njia panda ambayo nyingine inakwenda Kahama mjini. Lakini pia ni kama ambavyo nilikuwa nikikuambia kwamba muda sio mrefu pia nitakuletea clip ambazo ni very amazing ambazo utaenjoy na kufurahia kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, lakini pia unaweza ukalike video zetu. Leo nipo kwenye jiji la dhahabu. Nadhani kwa sababu nimeingia mahali hapa, nimeshukia kwa sababu nimepanda gari ambalo ni private kutokea mkoa wa Arusha, lakini pia nikasema nishukie kwenye njia panda hii ambayo moja inakwenda Mwanza, lakini pia nyingine inakwenda wilaya ya Babati, I mean Kahama mjini. Kwa hiyo muda sio mrefu nitakupeleka kwenye jiji hilo au kwenye city au kwenye mji huo wa Kahama, au sio bwana? La msingi tunatakiwa kufanya ni kuendelea kucomment, ni kuendelea kushare link zetu, lakini pia unaweza ukatoa maoni yako ili kifanyike, au sio bwana? Lakini pia kwa mbele yangu hapa unaweza kuona kwamba tupo njia panda ya Kahama na kuelekea Moshi. Ni kuombe ambaye unaifuatilia channel yetu ya MyTV Africa, endelea kusubscribe, lakini pia endelea kushare. Comment yako ni muhimu sana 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 kupita maelezo, au sio bwana? Basi kwa dakika hii naomba nisimame somewhere ili kwamba niweze kupata usafiri wa kuelekea kwenye jiji la Kahama.
Nilioa mke wa pili,
Kwa hiyo ukawa una wanawake wawili, ndio?
nikawa na wanawake wawili. Mke wangu wa pili alikuwa ni nesi wa kituo cha afya Samuel.
Mke wako alikuwa ni nesi. Bwana, leo kuna story nzito sana ambayo nimekutana na mshikaji hapa, ana mambo fulani ambayo hajakaa sawa, lakini kama tumesema kwamba lengo hasa, nina imani kwamba anahitaji msaada wa mawazo, lakini pia anahitaji kama kutakuwa na uwezekano basi wa sheria kuchukua mkondo wake, basi nadhani mtaweza kumsaidia. Lakini pia unaweza kuandika comment yako hapo chini, utaweza kuisoma, lakini pia itaweza kujibu. Ehe, mke wako ukawa na wanawake wawili.
Nikawa na wanawake wawili, ambayo mke wa pili niliishi naye kwa muda wa miaka 6.
Miaka 6.
Ya.
Nini kilichofanyika?
Kilichofanyika ndani ya miaka 6 hiyo, sikufanikiwa kuzaa naye yule mama, kwani alikuwa akinikwepa kwenye swala la uzazi, akiniambia kuwa ana shida ya uzazi, na tuliweza kutembea katika hospitali mbalimbali ikiwepo Aga Khan Mwanza pamoja na Nyasubi Kahama kwa ajili ya tatizo la uzazi, lakini hatukufanikiwa kupata mtoto.
Kwa hiyo haukuzaa naye.
Baada ya muda mke wangu alibadilika kitabia, akawa ni mtu ambaye niseme akawa mzinzi, msaliti.
Wewe unajuaje kwamba amebadilika kitabia? Wewe kuna shindana asubuhi mpaka jioni?
Mimi kilichofanya nijue ni matendo yake. Kwanza nilipata taarifa kutoka kwa mlinzi wa kituo cha afya anaitwa Clement pale Samuel kwamba mke wako
Hiyo Samu iko wilaya gani au mkoa gani?
yuko Shinyanga vijijini, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga vijijini. Akanipa taarifa kwamba mke wako siku hizi anaingiza wanaume odini akiwa zamu za usiku. Na kweli nilifuatilia, nikawa nimembaini kweli, nikamkamata akiwa na mwanaume odini, ambaye mwanaume huyo ndio
Ngoja kwanza. Kwa kawaida manesi kufanya kazi usiku wakiwa pamoja na madaktari wa kiume inafahamika kwamba ni jambo la kawaida. Wewe uone kwamba kumkuta na wanaume ambao ni wafanyakazi wenzake kwamba ilikuwa ni sehemu ya majukumu yake?
hapana, mwanaume aliyekuwa naye pia ni dereva wa hospitali ya rufaa ya mkoa anaitwa Wali. Kwa hiyo aliweza kutoka mjini na kuja huku Samuel, na nilivyokuta mazingira, na kweli nilikuta hodi imefungwa, na baada ya kupata taarifa kweli, nilivyoingia mle alitoka mwanaume akiwa anakimbia. Nilifanikiwa kumkamata mwanaume huyo na tuliongozana naye mpaka nyumbani kwake ambapo ni Ndala, mkoa wa Shinyanga. Tulimkuta mke wake na yule bwana,
Hebu shika mic ueleze vizuri.
tukawa tumemueleza hili ambalo mume wake amelifanya kwa mke wangu. Walinishawishi kwamba wanaomba tuyamalize, kwani atawaletea aibu akiwa kama watumishi.
Nishawishi tuimalize, na walinishawishi wakaomba niwape hela, wanipe pesa kiasi cha 200,000 ili nisamehe lile swala.
Yani kwamba walihitaji 200,000 ili kwamba wakupe shilingi 200,000 baada ya kuwa umewafumania.
Mimi wanipe ili niwasamehe baada ya kuwa na kweli walinipa hiyo pesa, na mimi kwa kutokumdhalilisha mke wangu nilipokea na nikaamua kusamehe hilo swala.
Okay. Na baada ya kusamehe nini kilichoendelea sasa?
Baada ya hapo sasa, kilichoendelea, huyo mke wangu akawa anatafuta safari za uongo. Mara ananidanganya kwamba amepangwa kwenda kusimamia watoto wenye maambukizi ya ukimwi Kahama, mara ananiambia amepangwa kwenda Mwanza. Kwa hiyo akawa na safari za bila mimi kujua, na nikifuatilia hanipi ushirikiano nijue sehemu alipo, ili nijue kwamba kweli yuko kwenye majukumu ya kazi au yuko kwenye majukumu ya kwake binafsi. Baada ya hapo, kuna tukio jingine ambalo lilitokea ndani mwangu Samuel. Nilitoka kwenda kufanya mazoezi ya mpira kwa sababu pia huwa najifunza kazi ya mazoezi. Wakati naenda mazoezi, nilipofika mazoezini nikakuta siku hiyo bahati mbaya hakukuwa kuna mazoezi, kuna mchezaji mwenzetu alikuwa na msiba. Hivyo tukalazimisha turudi nyumbani kwa ajili ya kujiandaa kwenda msibani. Tuliporudi nyumbani nikakuta mlango wa nyumbani kwangu umefungwa yule mwanamke. Nililita kwa muda mrefu zaidi ya dakika 2.
Yaani ulikuta nyumbani kwamba mlango umefungwa au sio bwana?
Fungwa, ndio.
Na ukajaribu kupiga hodi mlango ukashindikana kufunguliwa.
Ikashindikana kufunguliwa.
Na baada ya kuwa mlango umeshindikana kufunguliwa, wewe ulichukua hatua gani?
Ndio. Niliita tu kwa muda mrefu, baadaye yule mwanamke alikubali akafungua. Alipofungua sikuwa na hofu yoyote kwamba labda kuna chochote kinaendelea. Baada ya kufungua mlango, mwanamke yule alinijibu kwamba ninaumwa, nilikuwa nimelala. Hivyo alipofungua akarudi moja kwa moja chumbani nilipokuwa nimelala. Na mimi nikaondoka kumfuata chumbani kwamba mke wangu ameumwa nini ghafla hii, wacha nikamuone. Wakati naelekea chumbani, ile nakanyaga mlango wangu wa chumbani, nilishangaa chumba cha pili anachomoka mwanaume kutoka kwamba akimbia, kumbe amemhamishia chumba cha pili. Ile najaribu kurudi nimkimbize yule mwanaume, mke wangu aliwahi akawa amenikaba kiuno. Sasa nikawa nina hasira mpaka natetemeka, nikaishiwa nguvu kiasi cha kwamba mpaka yule bwana akawa amekimbia.
Nikuulize swali moja.
Ndio.
Hii story ni ya kweli kwa sababu ni kama kidogo ni kama inasikitisha kiasi fulani. Hii story ni ya kweli au ni jambo ambalo umejaribu kutunga kwa ajili ya kwamba watu labda watazame video zetu? Hili jambo ni kweli kabisa, unadhibitisha kwamba ni kweli?
Hili jambo ni kweli, na ninavyolizungumza mpaka sasa tuko mahakamani, kesi inaendelea. Kwa hiyo kilichotokea baada ya kufunga huyo mwanaume, nilimleta kituo cha polisi Tinde kwa ajili ya kumlalamikia ili atupe ushirikiano kumjua yule bwana aliyekuwa naye mle ndani. Tulipofika Kitinde, na kweli alimtaja mwanaume huyo, akasema nilikuwa nina mwanaume ndani mwangu aitwaye Makele, ambaye zamani alikuwa ni mpenzi wangu, ni askari polisi wa kituo cha Misungwi Mwanza, anaitwa Makele.
Anaitwa nani askari huyo? Bwana, mtazamaji wa channel yetu hii, hapa leo nimekutana na story nzito sana ambayo kusema kweli nashindwa kuhoji maswali kama kadamu, isipokuwa wewe ambaye unatazama video hii, la msingi unaweza ukacomment, lakini pia unaweza ukashare, lakini pia unaweza kutoa ushauri kwamba huyu bwana ni kitu gani ambacho anachotakiwa kufanya kwa habari ya mke wake ambaye amezingua kwa kiasi hicho, kwamba mshikaji kwa ametoka kiasi fulani, lakini baada ya kupata taarifa kwamba mke wake anatembea na mshikaji mwingine. Nyie wanawake nyie, nyie wanawake nyie. Kwa hiyo unahisi kwamba wewe unahitaji nini zaidi sasa kwa mke wako ambaye umemfumania?
Mimi baada ya hapo, hatua nilizozichukua, tulipofika kituo cha polisi Tinde, tulisuluhishwa na mkuu wa kituo cha pale Tinde, akatuambia tusameheane, na kweli tulisameheana na tukarudi kuishi nyumbani. Baada ya siku 3, ndio
Kuna watu wengi ambao hawaifahamu Tinde. Tinde ipo sehemu gani?
Tinde iko wilaya ya Shinyanga vijijini, mkoa wa Shinyanga, hapa ndio ndio.
Kwa hiyo hapa ndio Tinde tulipo hapa. Hapa ni Shinyanga. Okay.
Baada ya hapo tulirudi na mke wangu, baada ya kusuluhishwa tukaendelea kuishi. Baada ya siku 3 toka tumesuluhishwa, mke wangu alinitamkia maneno yafuatayo: umenidhalilisha sana kunipeleka kituo cha polisi, kwani tungeweza kuyazungumza yakaisha.
Na wewe kwa nini kutaka kuyazungumza nyumbani kwamba mambo yaishie nyumbani kama watu wa familia moja?
Mimi kwa kweli nilishindwa kulingana na kwamba niliona amenidhalilisha kwa kiasi kikubwa kuniletea mwanaume ndani ya nyumba yangu ambayo nimejitafutia mimi na familia yangu kufanya kazi. Na ndio maana nilimleta huko kwa ajili ya kutengana. Lakini tulipofika huku tukasuluhishwa, akajikuta nimekubaliana naye kwamba basi nimsamehe kwa mara nyingine. Baada ya hapo akanitamkia twende mahakamani kwa ajili ya kuachana.
Yeye ndo akakwambia kwamba mwende mahakamani.
Ndio.
Yaani wewe umemfumania mwanamke
Ndio
na baada ya kumfumania yeye ndo akaanza kudai kwamba mwende mahakamani.
twende mahakamani
Na lengo la kwenda mahakamani kwa ni nini hasa?
kwa ajili ya kugawana mali na kupeana talaka ili yeye aendelee na maisha yake na mimi niendelee na maisha yake, kwa kipengele cha kwamba anaona kama nimemdhalilisha kumleta kituo cha polisi wakati alikuwa
Unahisi mke wako anakupenda huyo au unalazimisha mapenzi? Maana kama inavyoonekana kama wewe unampenda huyo mwanamke lakini mwanamke hakupendi wewe.
mimi
Unahisi kwamba mwanamke anakupenda huyo?
binafsi nimegundua hanipendi, na kadri ya maelezo yangu nafikiri mwishoni utayaona na kuamini kwamba kweli hanipendi, kwa sababu baada ya kufika mahakamani, yeye yule mwanamke aliomba tugawane mali bila kuisumbua mahakama, na kweli tulikubaliana, ambapo akaniomba mimi nichukue gari moja aina ya 1ZZ. Hiyo gari nani, aina ya Toyota Avensis. Hiyo gari Mungu saidia, kadi ya gari mikataba na funguo, na kweli nilikuwa nimejiweka kwa wazazi wangu, sikutaka kuiweka kule kwetu tunakoishi, kulingana kwamba nilimuona mwenzangu kama sio mwaminifu. Kwa hiyo kadi ya hiyo gari niweka kule, akaniambia basi mimi naomba uchukue gari hiyo ya kwako nyeusi na mimi nichukue hii nyeupe na nyuma, ili tusisumbue mahakama, tugawane mali zetu, ili baki tu kesi ya talaka.
Yaani kwa maana kwamba mgawane mali zenu nyewe kama wanafamilia.
Yes, tugawane mali zetu, baki talaka.
Na maamuzi ya mahakama ni yapi mpaka sasa hivi?
Baada ya hapo kweli tulikubaliana hivyo, lakini kwa mshangao hakimu aliandika kwamba tumekubaliana na katusifu tumeirahisishia mahakama, lakini kilichotokea baada ya mimi kuelekezwa kwenda kuichukua sasa gari yangu nyumbani kwangu, nilikuta mwanamke yule amebadilika. Nilipofika alinipigia mayowe kwamba mimi ni mwizi, akanigeuka
Yaani kwamba ilipofikia hatua wewe ya kwenda
ile gari yangu ambayo tumekubaliana pale mahakama.
kuchukua sehemu ya mali ambazo umekubaliana mahakamani kwamba mtakwenda kugawana.
Ndio, na
Kwa hiyo ilipofikia hatua kwenda kuchukua sehemu ya mali sasa ndio ukapigiwa kelele kwamba ni mwizi.
ndio kwamba ni mwizi, na nikanusurika kuuawa, nikawa nimekimbia.
Okay.
Baada ya kukimbia muda mfupi, mwanamke yule akapiga simu polisi akitoa taarifa za uongo kwamba nimempigia mayowe mume wangu kwa sababu amenivamia akiwa na bastola. Ndio lugha aliyoitumia. Nami nilipigiwa simu kituo cha polisi Shinyanga. Nilifika nikawaeleza mimi similiki silaha isipokuwa hizi ni njia za kuniogopesha ili nisipate mali zangu. Basi waliniambia kaendelee na kesi yenu mahakamani. Baada ya hapo nilishangaa, ilikuwa mwaka jana mwezi wa kwanza, lakini kesi iliahirishwa na hakimu sasa ile ya talaka. Kwanza nilirudi nikamweleza hakimu kwamba mheshimiwa, nimepata gari yangu ilipigiwa mayowe, nimenusurika kuuawa. Akaniambia subiri, tutaenda mimi na wewe tukaichukua. Baada ya hapo hakimu akaanza kuiahirisha kesi yetu pasipo msingi kuanzia tarehe 2 mwezi wa kwanza, no, mwezi wa pili, yes, mwezi wa pili tarehe 2. Kesi iliahirishwa mpaka tarehe 29 mwezi wa 4. Ndio hakimu akasoma nini? Hukumu. Lakini nikashangaa kwenye hukumu ikatoka tofauti na makubaliano yetu. Hukumu inatoka kwamba sijamlipia mahari yule mama, hivyo mali zote apewe yeye.
Kwa wewe umekubaliana maamuzi ya mahakama au umekataa maamuzi ya mahakama?
Hapana. Hapana, sikukubaliana nayo. Hatua nilizozifuata, nilifuatilia nakala ili nikate rufaa. Lakini hakimu yule alininyima nakala. Mpaka siku za rufaa zilitaka kuisha, ikawa mwishoni. Lakini nilijitahidi siku ya 28, maana nilipewa siku 30 za rufaa. Siku ya 28 nilikuwa nimefanikiwa kukata rufaa pasipokuwa na nakala. Baada ya kukata rufaa, nilishangaa na kwa masikitiko nikakuta yule mama ameniwekea pingamizi akidai kwamba rufaa yangu iko nje ya muda, kitu ambacho sio sahihi. Na nilipofuatilia
Wewe unajua kwamba haikuwa sahihi.
haikuwa sahihi kwa sababu tarehe halisi ambayo mimi nilikuwa ninaikumbuka ya hukumu ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2019. Lakini hakimu akairudisha tarehe nyuma, akaandika hukumu kwamba ameisoma tarehe 12 mwezi wa 3 ili ionekane tu mimi nilichelewa kukata rufaa. Nililalamika, nikaandika barua ya kulalamika kwa msajili, naibu msajili wa Mahakama Kuu kanda ya Shinyanga, ambapo
Unamfahamu kwa jina?
anaitwa Rujauka.
Rojauka.
Naam. Nilipokata rufaa naibu wa mahakama Mahakama Kuu kanda ya Shinyanga.
Rojauka wa mahakama ya Shinyanga, au sio? Naibu msajili Mahakama Kuu kanda ya Shinyanga.
Na baada ya kukata rufaa nikilalamikia hayo, na kweli aliliomba jalada letu, akalichukua akalifuatilia. Alipolifuatilia akagundua kweli nimeonewa katika maamuzi, maana na mimi alinipa nakala ya majibu aliyoyajibu kwamba kweli nimeonewa. Hivyo aliomba mahakama ya wilaya itende haki, rufaa yangu iko ndani ya muda. Na walipofuatilia wakagundua hakimu alikuwa ametoa hukumu mbili, Moja iliwekwa makusudi kwa ajili ya kunipotezea haki zangu. Na alichokiamua msajili, alimpa siku 14 hakimu hajieleze kwa nini ametoa hukumu kama hii ya kuwachonganisha wanandoa kwanza ambao walikuwa wameshakubaliana na kuirahisishia mahakama.
Na huyo hakimu unaweza kumfahamu kwa jina lake au wewe mtaje tu, usiogope, si jambo la kweli.
Ninamfahamu. Anaitwa Hakimu Pendo Kayanda, alikuwa mahakama ya mwanzo Shinyanga mjini.
Pendo Hakimu Pendo Kayanda,
Pendo Kayanda ambaye alikuwa hakimu wa mahakama ya mwanzo Shinyanga, lakini alisimamishwa kazi kwa tuhuma za mambo kama haya ya rushwa, na baadaye wamemrudisha. Walivyomrudisha ndio wakamleta mahakama ya Samuyo iliyopo wilaya ya Shinyanga vijijini, lakini naona bado anaendelea na tabia yake hiyo. Unaona, baada ya maelekezo hayo ikawa imesikilizwa sasa ile rufaa yangu ya pingamizi. Mungu saidia, nikawa nimeshinda hiyo mwaka jana mwezi wa 7. Niliposhinda ikapangwa sasa kesi isikilizwe kwamba kumbe rufaa yangu iko ndani ya muda, isipokuwa nilikuwa nimetengenezewa hukumu ya kunipotezea haki zangu.
ya kukugandamiza wewe mlalamikaji.
Naam, mlalamikaji. Toka mwaka jana sasa mwezi wa 7 mpaka leo ninavyoongea na wewe, mwezi huu wa ngapi, wa 6, kesi yangu haijasikilizwa.
Kuanzia
Mwezi wa 7
mwaka jana mwezi wa 7, yani mwaka jana 2019, leo ni mwaka 2020 mwezi wa 6, kesi yako haijasikilizwa mpaka leo.
ndio kesi haijasikilizwa. Haijasikilizwa mpaka leo. Kinachofanyika pale mahakamani, hakimu ambaye alielekezwa na msajili kwamba aisimamie ile kesi alipewa inchaji wa wilaya anaitwa Hakimu Masesa. Baada ya kupewa kesi ile akawa anaiahirisha bila sababu za msingi. Mimi natoka Tabora, mwenzangu yupo pale karibu. Nikifika pale naambiwa mwenzako ametuma message anaumwa, kwa hiyo kesi inaahirishwa, inapangiwa siku nyingine. Nimezungushwa sana mwaka jana kwa muhula mzima, mpaka ilipofika mwaka huu mwezi wa pili ilibidi niandike barua ya kuomba nibadilishiwe hakimu, kwamba labda yule hakimu ana majukumu, kwa sababu walikuwa wakitumia sababu mbili. Wananiambia aidha mtalaka wako ametuma message, pasipokuja ametuma message, kwa hiyo kesi yenu tunaiahirisha. Siku zingine naambiwa hakimu anaumwa au hakimu yuko kwenye kukagua mahakama zake.
Lakini hakimu kugua si jambo la kawaida blaza.
Ni jambo la kawaida, lakini sasa na mimi niliona nimpunguzie majukumu, ndio maana nikaomba nibadilishiwe hakimu, kwa sababu nilikuwa nikifika wakati mwingine naambiwa ameenda kukagua mahakama zake za wilaya, kwa hiyo hawezi kusikiliza faili langu, na wakati huo mimi nimetoka mbali, nimetumia gharama, kwa hiyo nikaomba nibadilishwe hakimu. Na kweli nilipoomba kubadilishwa hakimu nikawa nimebadilishiwa. Nilipobadilishiwa,
Labda kwa kumaliza story hii, yani mpaka sasa uko kwenye mazingira gani kwenye ndoa yako wewe kama wewe mpaka sasa hivi?
ndio mimi mpaka sasa niseme mimi na yule mke wangu tulishatengana toka hapo, na kuna barua ambayo hakimu Pendo ameipeleka nyumbani kwangu, akawapa watu wanaitwa sungusungu, hawa walinzi wa chama, kwamba ikielekeza kwamba mimi siku nimeonekana kwenye kijiji kile wanishughulikie.
Sungusungu wale ndio.
Wanawake watu wa kijijini ukishawaambia kumshughulikia wao ni kuua. Walinieleza
Yani kwamba hakimu ametoa maelekezo kwamba yani hakimu ameandika barua ya maelekezo kwamba endapo takapoonekana mtaa ambao wewe uko unaishi, basi sungusungu wakushughulikie, kwa maana kwamba wachukue sheria mkononi.
kwa barua kwamba mimi nisionekane. Ndio, ndio, wanishughulikie mkononi.
Okay.
Basi baada ya hapo kweli na mimi mpaka leo sina uhuru, sijafika kwangu. Kilichotokea baada ya hapo sasa, mali tulizokuwa nazo mimi na mke wangu, tulikuwa na magari mawili na duka moja. Nimekuja kwenda kwenye duka la Shinyanga mjini, nimekuta ameliuza. Baadaye gari ya pili na yenyewe nasikia ameiuza. Imebaki gari moja ambao kadi na funguo ninazo mimi, kashindwa namna ya kuitoa. Nikailalamikia mahakama nikiomba basi mali zetu naomba zishikiliwe wakati kesi yetu inaendelea. Lakini halijatekelezwa, na nikalalamika kwa barua mpaka kwa msajili. Msajili majibu alioni.
Sasa mimi nikuulize swali la mwisho kulingana na muda wetu. Naona story yako ni kama inasikitisha kiasi fulani, na mimi binafsi ningetamani kwamba uendelee kuelezea ili kwamba tuweze kupata picha halisi kwamba nafahamu kwamba video hii inakwenda kutazamwa na watu wengi sana ndani na nje ya nchi.
Ndio.
Lakini pia tunaye waziri wa katiba na sheria, tunaye mkuu wa wilaya kwa ngazi ya wilaya ambaye ukienda unaweza kumueleza matatizo yako kwamba hujatendewa haki mahakamani, lakini pia anaweza akakusaidia kukupa mawazo kwamba ni nini kifanyike kwenye jambo lako hilo.
Ndio. Sawa.
Sasa point ya mwisho, mpaka leo hii sasa wewe unaishi maisha gani?
Ndio. Mpaka sasa ninaishi maisha magumu yenye shida kwa sababu ya kunyanyaswa na kupoteza mali yangu. Japo ninaendelea na biashara zangu na shughuli zangu za udereva. Lakini kifupi ambacho nilihitaji nimalizie kwa kunionyesha yule mwanamke kwamba alikuwa ni Ni msaliti na ni uchumi kwangu. Tumeachana naye mwaka jana mwezi wa pili, lakini kabeba ujauzito na ninavyoongea na wewe juzi kajifungua. Ana wiki amejifungua mimba ya
Wewe umeshaoa mke mwingine?
no, nina yule tu mke wangu mkubwa, maana yeye tulikuwa naye tulikuwa vijana. Kwa hiyo kabeba ujauzito wa bwana mwingine ambaye sina uhakika, ile inasemekana ni afisa wa polisi ambaye amezaa naye kwa kigezo cha kwamba anitishe, na imefikia hatua mpaka walikuwa wananiogopesha hata kufika mahakamani kufuatilia mali zao. Hatua nilizozichukua mpaka sasa, nimeandika barua ya kulalamika kwenda kwa mkuu wa mkoa, nimeandika barua kulalamika kwenda kwa Mheshimiwa Rais Dodoma, Ikulu ya Dodoma, na nimeandika barua ya kulalamika pia kwa mtendaji wa Mahakama Kuu, na pia nimeandika barua ya kulalamika kwa Jaji Mkuu wa Tanzania, lakini bado sijapokea majibu. Na kila nikienda mahakamani naambiwa mara mke wako amejifungua kwa operation, kwa hiyo hawezi kuja mahakamani. Kwa mpaka sasa kesi yangu haijasikilizwa, nazungushwa na nimenyimwa nakala, mpaka sasa.
Okay. Bwana mtazamaji wetu wa channel yetu ya Mayo TV Africa. Nyumba yangu nimekaa pembeni kabisa ya barabara moja ambayo upande wa kushoto kwangu mimi, yani mkono ambao umeshika kipaza sauti au kinasa sauti, upande huu wa kwangu wa kushoto ni barabara ambayo inaingia wilaya ya Nzega mjini, lakini pia kwa upande wangu wa kulia ni barabara ambayo inaelekea jijini Mwanza, lakini pia huku mbele ambako nimeangalia ni barabara ambayo inaingia wilaya ya Kahama mjini, kwa maana kwamba hapa nimekaa njia panda ya ambayo inaitwa kwa jina maarufu kwamba inaitwa Tinde, au sio bwana? Nimtoa mshikaji hapa ameeleza matatizo yake ambayo anahisi kwamba hajatendewa haki na mahakama, lakini pia amezungumza namna ambavyo ameandika barua, lakini pia anaonyesha kwamba mpaka sasa hivi hajapata majibu. Kwa kifupi ni kwamba unaweza kutoa maoni yako, unaweza ukaweka comment yako, unaweza kushare kueleza kwamba unamshauri huyu brother afanye kitu gani. Bwana, umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa George John.
George John.
Ndio, ninaishi Shinyanga. Ni mzaliwa wa Shinyanga, japo shughuli zangu niko mkoa wa Tabora, na hapa Tinde pia nina sehemu sasa Mungu amenijalia nimepata kaeneo na jenga, na ndio maana niko Tinde hapa kwa muda.
Bwana, kama utakuwa na maoni unaweza ukaandika maoni yako hapo chini kwenye comment za channel hii, lakini pia usiache kutoa maoni yako, eleza hisia zako kwa jinsi ambavyo umesikia story. Kwa sasa hivi ni usiku kidogo, kama unavyoona kwamba giza lishaingia, lakini pia kwa sababu sijaandaa, kama unavyojua kwamba tunakuwa na taa kwa ajili ya kutengeneza mwanga. Kwa sasa hivi nipo barabara ya kuelekea Kahama. Kwa hiyo sitaweza kutumia taa kwa sababu ya mazingira ambayo nimekaa hapa, nipo barabarani, lakini pia nina safari kwa takribani nusu saa nitakuwa nikielekea kwenye mji wa Kahama mjini. Kwa hiyo weka comment yako, mshauri brother hapa ambaye amemfumania mke wake, lakini pia bado wamekwenda mahakamani, mahakama nayo imeshindwa kutoa maamuzi sahihi. Mshikaji anahangaika, alikuwa ni mshikaji ambaye ana mali zake, ana magari yake, ana nyumba, lakini ndio
Samahani kidogo, na naomba nikuongezee kitu kingine. Bado naibu msajili ameomba mahakama itoe oda kwa dalali basi alau gari yangu ikamatwe ishikiliwe mahakamani, kwa sababu ameshaanza kuuza baadhi ya vifaa ikiwemo matairi, lakini bado halitekelezwi. Kwa kweli nanyanyasika.
bwana, nafikiri umemsikia mshikaji hapa. Kimsingi kwamba mimi ni mwandishi wa habari, au sio bwana? Mimi ni mwandishi wa habari, sina elimu sana ya sheria. Nadhani kuna watu kibao ambao mnafahamu sheria, wengine mko vyuo vikuu, wengine mmehitimu. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria unaweza kuandika hapo chini ukaeleza jinsi gani ambavyo unavyoweza kumshauri mshikaji huyu kwamba afanye nini ili kwamba aweze kupata haki yake. Nikutakie uwe na wakati mwema, lakini pia kama itawezekana tutachukua basi namba yake ya simu. Kama ataweza kurekodi ujumbe wake kwa njia ya sauti, anaweza kutuma ujumbe kwa njia ya sauti, lakini pia nitaweza kuitengenezea video ambayo nitafanya editing ambayo utakuwa ukiendelea kusikiliza part 2 ya story yake ambayo ametueleza jioni ya leo. Bwana, take care. Mimi ni Michael. Asante kwa kusubscribe kwenye channel yetu, lakini pia asante kwa kushare, asante kwa comment yako, asante kwa mawazo yako, asante kwa kutupenda. This is Michael TV Africa. Thank you.